Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja umauti, hata mwanadamu awe anayakimbia vipi mauti, utafika wakati atadhalilika, atakuwa mnyonge na atasalim amri, kukubali roho ichukuliwe bila ya pingamizi lolote. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala: qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Muhammad, waambie hawa, hakika haya mauti ambayo mnayakimbia, tafirruna minhu, mnayakimbia kwa kila njia, mnajitahidi kuyakwepa. Kwa taarifa yenu, fa innahu mulaqikum, hakika mauti yatakukuteni tu. Kila ukiona siku imekwenda, maana yake ushasogea siku moja kwenye kifo chako. Ukiona mwaka umemalizika, maana yake mwaka mzima ushasogea kwenye kifo chako. Kifo kilikuwa kule kwa mwendo wa mwaka mzima, ushatembea kukisogelea kifo chako. Wajinga wapumbavu, ukimaliza mwaka eti huweka sherehe ya kusherehekea mwaka wa kuzaliwa. Unasherehekea nini wewe? Mtu mwenye akili timamu hukaa na kuhuzunika kwamba nishasogea kwenye kabri yangu kwa mwaka mzima. Siku kama ya leo niliyozaliwa, mwaka jana nilikuwa niko mbali na kifo changu, leo nishasogea. Na ikisogea tena mwakani, nishasogea mwaka, nishasogea mwaka. Mwenye akili hujitathmini, mwaka jana mpaka mwaka huu nimedevelop vipi mimi katika mazingira ya ucha Mungu? Mjinga ndo hukusanya watu, njooni tusherehekee. Unasherehekea nini? Unasherehekea kusogea kaburini wewe? Na hiyo ndiyo maana yake. Idhan fa innahu mulaqikum, kifo kitakukuteni tu. Kisha baada ya hapo, thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa Allah jalla jalaluhu, ambaye yeye ndiye mjuzi wa mambo yote yaliyofichikana na yanayoonekana, anayejua. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika huko atakupeni habari kwa yale yote mliyokuwa mkiyatenda. Siku nzito mno hiyo. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar, yule atakayeepushwa na moto akaambiwa wewe si mtu wa motoni, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, kwa hakika huyo ndo aliofanikiwa. Hata kama duniani alikuwa na maisha duni, siku hiyo, siku ya siku akiambiwa wewe umevuka, si katika watu wa motoni, wewe nenda zako peponi, huyo ndo aliofanikiwa. Kinyume chake amekula hasara yule ambaye itatolewa hukumu alafu akaambiwa wewe nenda motoni, kaumia.
Kaumia hata kama duniani aliishi katika maisha ya raha vipi. Ndipo imekuja katika hadithi, mtu wa motoni atakayeingizwa motoni alafu akapewa adhabu ndogo ya mwisho watakayopewa watu wa motoni, akija akiulizwa, hivi wewe uliwahi kuonja raha hata siku moja? Atasema sijawahi kuonja raha hata siku moja mimi. Adhabu yake ndo ndogo ya mwisho huyo. Wanasema adhabu ndogo ya mwisho ni mtu kuwekewa le makaa ya moto chini ya miguu yake, chini ya nyayo zake. Ule umoto uliokuweko ule chini ya nyayo, ubongo unatokota hivi, kama manake ubongo umetiwa ndani ya sufuria halafu umewekwa kwenye maji ya moto unachemka hivi, unatokota hivi pa, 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 pa. Makaa ya moto yako chini huko mguuni, ule umoto ulivyo. Aje aseme wallahi sijawahi kuonja raha hata kidogo mimi. Ashasahau raha zote zile za duniani. Na mtu wa mwisho peponi ndo hana lolote huyo, ndo daraja lake dogo la peponi. Akija akiulizwa, hivi wewe uliwahi kuonja dhiki hata kidogo kweli? Atasema hapana, sijawahi kuonja dhiki mimi. Ashasahau kwa namna neema alizopewa katika pepo ya Allah. Ashasahau kabisa kwamba alikuwa fakiri, pengine alikuwa akilala barabarani duniani, akilala na njaa siku moja siku mbili, kwa siku anapata mlo mmoja, tena anaupata kwa tabu. Ashasahau alikuwa na watoto hana pesa za kuwalipia shule. Ashasahau dhiki ya dunia kwa raha ambazo ameandaa Allah subhanahu wa ta'ala katika janna. Hii ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Akiambiwa mtu wewe si mtu wa motoni, wewe ni mtu wa peponi, wallahi amefaulu. Furaha atakayokuja nayo hapo mtu haijawahi kutokea, na majonzi atakayoyapata mtu atakayoambiwa wewe ni mtu wa motoni, wallahi hajapata kutokea. Wallahi maneno haya ni haki. Wallahi iko siku yatawakuta watu haya, yanataka maandalizi, si maskhara kabisa kabisa. Allah anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha yote ya dunia haya isipokuwa ni starehe zenye kudanganya za muda mfupi tu. Ole wake atakayedanganyika na starehe hizi, ole wake atakayedanganyika na usingizi wa dunia ukamnyima swala ya usiku. Ole wake atakayedanganyika na shibe ya dunia ikamnyima funga za sunna. Ole wake, ole wake atakayedanganyika na pumbao na stori za dunia zikamnyima dhikrullah. Ole wake, kula hasara sana mtu huyo. Hadha, tumefika kuzungumzia masala namna gani watu watapanga swafu na nani ambaye atakuwa anastahiki kuswalisha ile swala ya maiti. Fa in lam yahdhur alwali au naibuhu, ikiwa tushakusanyika katika mazishi na tumetajiana jana kwamba anayestahiki kupishwa aswalie maiti ni yule kiongozi wa Waislamu wa eneo lile au naibu wake. Sasa ikiwa wote wawili hao hawapo, fal ahaqu bil imamati aqra'uhum likitabillah, sasa anayestahiki kumswalia maiti yule ni yule aliyehifadhi zaidi Qur'ani kuliko watu wote pale. Kama itakuwa ni kwenye msikiti kama hivi, basi bila shaka kwenye msikiti pana imamu wake, atapewa nafasi imamu wa msikiti. Akiruhusu imamu wa msikiti mwingine aswalie, hilo ni jambo jingine. Lakini ikiwa sasa tuko nje ya msikiti, na mara nyingi swala za majeneza huswaliwa nje ya msikiti katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pale hakuna imamu maalumu wa pale. Tunaweza tukakutana pale maimamu watano, sita, saba, wa misikiti tofauti tofauti. Ataangaliwa nani katika sisi tulioko pale aliyehifadhi zaidi kile kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani yake imekaa vizuri kifuani kuliko sote, huyo ndio tutakayemtanguliza pale. Thumma ala tartibi alladhi warada dhikruhu fi qawlihi ta'ala, kisha watafuatia katika mpangilio huu ufuatayo. Fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu katika swala yule hodari zaidi kuliko wote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala mtu asijione yeye hodari, asitake kuwa kujitanua kifua akataka aonekane hodari. Anaswalisha au yeye ndo anataka uimamu na anajua fika kwamba wanaoswali nyuma yake kuna watu wamehifadhi kuliko yeye. Asu hodari, wapishe watu waswalishe, ikiwa unajua kwamba wako watu ambao wamehifadhi. Allahumma akikuruhusu, akikwambia ingia hapo, tangulia, so utaingia, utatangulia. Lakini kisheria ya dini usisogee ikiwa yupo mtu ambaye amehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kanu fil qira'ati sawaa, ikiwa watakuwa wako sawa sawa katika Qur'ani kuhifadhi, huyu kahifadhi, huyu kahifadhi, tena wote zimekaa vizuri Qur'ani zao, basi fa'alamuhum bisunna, ataangaliwa nani katika wao anayejua vizuri zile sunna, ule mwongozo wa Mtume katika swala. Kwa sababu inawezekana huyu amehifadhi Qur'ani lakini hajasoma kitu katika dini, na huyu amehifadhi Qur'ani lakini amesoma kitu katika dini. Kwa hivyo tutamtanguliza huyu ambaye ana uwezo wa kupambana na sunna za Mtume katika ile ibada. Huyu tutamwambia kaa nyuma. Fa in kanu fi sunnati sawaa, ikiwa wako sawa sawa katika kujua sunna, yani viwango vyao vya elimu vinalingana. Fa aqdamuhum hijratan, pataangaliwa pale ni nani katika wao aliyetangulia kufanya hijra. Hijra ni nini? Hijra ni kuhama katika mji usiokuwa wa Kiislamu kuhamia katika mji wa Kiislamu. Hii ilikuwa wakati huo masahaba wote walihama na Mtume kutoka Makka wakaja Madina. Kwa Mtume anayezungumza maneno haya, ataangaliwa nani katika wao alihamia kwanza. Na kama kwenye zama zetu hivi watu wamefika katika miji yao, dhiki kubwa, hawawezi kumwabudia Allah vizuri, wakaamua jamani, tuhameni hapa twendeni nchi fulani, huko kuna salama, wakahama. Sasa wengine wamehamia mwezi Januari, Februari, Machi ikapita, April ndio kuna wengine wakatoka kule wakaja katika mji ule. Basi kwenye hapa pia tutawatanguliza wale walioanza Januari kwanza. Tutasema hawa wamehamia mwanzo katika mji wa Waislamu kwa lengo la kupata fursa ya kumwabudia Allah kwa utulivu. Nyinyi mlokuja baadaye mumetanguliwa, kwa hivyo imamu ingia wewe, alianza mwanzo kwanza. Fa in kanu fil hijrati sawa, ikiwa watakuwa sawa sawa pia katika hijra, yani walihamia pamoja. Fa aqdamuhum silman, ataangaliwa pale ni nani katika wao aliyesilimu mwanzo kuliko mwenziwe. Nani katika wao aliyosilimu mwanzo kuliko mwenziwe? Aliyesilimu mwanzo ndio atatangulizwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, wala mtu asimuongoze mwenziwe katika utawala wake. Kosa kubwa, mtu asimuongoze mwenziwe katika utawala wake. Maana hapa msikitini anajulikana imamu fulani, basi huu ndio utawala wake huyu imamu wa msikitini hapa. Akija mwingine hata awe vipi, ataambiwa kaa nyuma hapo, imamu wa msikiti huu ni huyu. Lakini akija chief qadhi mathalan, chief qadhi ni kiongozi wetu sote Waislamu. Kwa hiyo msikiti wowote atakaoingia yeye ndio kiongozi wa Waislamu.
Kwa wakati huo sasa akifika, tutamwambia mheshimiwa ingia. Akija msikitini hapa, Allahumma aseme hapana, swalisha mwenyewe. Hapo imamu wa msikiti atafanyaje? Ataswalisha. Kwa hivyo haifai wewe kwa vile ni imamu wa msikiti huu ukaenda ukatumia mbavu kwenye msikiti wa watu mwingine, ukasema mi imamu huko. Imamu msikitini kwenu, sio hapa. Kwenye msikiti huu yuko mbabe ambaye ndio imamu wetu hapa yuko. Sasa kaa nyuma, tukija msikitini kwako huko tutakaa nyuma yako vile vile. Mtume amekataza. Hata tukienda mmoja wetu akitualika chakula hapa katika nyumbani kwake, mathalan akitualika chakula, yeye ndo mwenye nyumba. Ikitokezea tunataka kuswali swala ya jamaa kwenye ile nyumba yake, nani atakuwa imam? Imamu ni mwenye nyumba. Labda mwenye nyumba aseme, jamani, hapa tuna shekhe wetu huyu, shekhe tuongoze. Shekhe ataongoza. Lakini kinyume na hivyo, sultan wa nyumba hii ni huyu, yeye ndo mwenye nyumba. Kwa hivyo yeye ndo atakayekuwa imam wa swala ile, labda amruhusu mwingine kuongoza katika ile sala. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, mtu asimuongoze mwingine katika utawala wake. Kwenye nyumba yangu mimi ndo mtawala, na kwenye nyumba yako wewe ndo mtawala. Kwenye msikiti wangu mimi ndo mtawala, na kwenye msikiti wako wewe ndio mtawala. Thumma qal wala yaq'ud fi baitihi ala takrumatihi illa biidhni, wala mtu asikae katika nyumba ya huyo mwenye nyumba isipokuwa kwa idhni ya yule mwenye nyumba yake. Yaani usije ukaenda ukajieka kwenye nyumba ya mtu hakukualika ukajiingiza, na pale pahala pengine palikuwa pana takrima, mathalan pana shughuli pameandaliwa, yani wewe umesikia tu watu wanaamrizana kwamba oya kuna mpunga huko. Kuna mpunga wapi? Kwa imamu kuna mpunga leo. Haya, kumbe hujaalikwa, wamealikwa watu maalum, watu 5, 6, 7. Tukachukuana hapa kwa imamu huu. Imamu akifungua mlango anaona watu 17, naye amealika watu 7. Kisha wale waliokuwa hawajaalikwa hawamtizami hata imamu usoni, sura zao chini hivyo. Unajua hapa tukimtizama hapa tutatiana haya. Hawainui sura, au wanajifanya kupigishana story. Imamu ana hamu, hebu nitizameni basi angalau nikuonesheni kwamba jamaa mshaniweza, mimi nimepika chakula cha watu 7, nyinyi mmekuja 17. Hawamtizami. Na kweli jamaa wakavu wakifika watakaa kitako pale, utajitilisha mistori pale, imamu jasho linamtoka, hajui afanye nini, kaalika watu 7, amekuja 17. Sasa hii tabia haifai. Kuna watu wanafanya tabia kama hizo, wanamrizana mrizana tu, bwana kuna mpunga fala fulani. Mpunga unapikwa kwa hesabu. Kwa hivyo usiende ukajiweka kwenye nyumba ya watu, kwenye shughuli ya watu bila ya idhini ya wenyewe mpaka wakualike. Kama ndo una njaa sana, omba, bwana mimi sikualikwa lakini naomba nije, mambo si mazuri. Wenyewe wakikwambia basi njoo tutakufanyia mpango, nenda peke yako, usichukue na marafiki zako. Mwingine uchukue marafiki, oya nisharuhusiwa huku twenzetuni, mambo mazuri. Umeambiwa uje peke yako, kwa nini unaambia na wengine waje? Wala hiyo haisemi kwamba da roho mbaya, chakula tu, chakula tu. Chakula pika wewe pishi moja, alafu waje watu 100, watakula vipi? Ni aibu. Hivyo hivyo kwa mwenzio, akipika chakula cha watu 10 usiende kumwongezea 20, itakuwa ni tabu. Halafu baadaye mtakuja kugombana bure, muwe mtizamani, hamsalimiani. Sababu ilianzia wapi? Mmoja alikwenda kwenye shughuli ya watu hakualikwa, ugomvi tena hapo mpaka kufa na kuzikana. Oh, nimekwenda kwenye nyumba yake kanidhalilisha, kantoa. Kuna mwingine hakulazii, atakuuliza pale pale, oya we nani kakualika hapa we?
Manake mimi nimesikia tu pale msikitini tu mmaliza kuswali watu wanaamrizana twenzetuni twenzetuni, na mimi nimekuja. Basi wewe hukualikwa, wewe humo. Kuna mwingine anakuambia mbele za watu, kavu, ondoka wewe humo bana. Aibu imeanza sasa hapo. Anaondoka anakuja huku anasema kanidhalilisha mbele za watu mimi. Uliyataka wewe, hukualikwa. Ugomvi sasa unaanza, watu hawasemeshani mpaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa maelekezo kwamba mtu asijakakaa kwenye kikao cha watu pahala watu wamealikwa, hujaalikwa wewe usiende. Ondoka nda zako, kafanye pirika zako huko, subiri siku ukialikwa utakuja utakaa pale pale pahala. Kwa hivyo hiyo ndiyo mpangilio wa ule uimamu, na akikosekana huyu atakuja huyu, akikosekana huyu atakuja huyu. Tukija kesho utakuja kuona wakikosekana wote hao nani atakayetangulizwa kwenye hiyo swala kuswalisha. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.